Na sasa tuelekee mkoani Mwanza ambapo kufuatia zaidi ya watoto 160,000 mkoani Mwanza kupata udumavu kutokana na kukosa lishe bora, mkoa huo umeanza kuwapatia mafunzo watendaji wa ngazi mbalimbali mkoani humo kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kupambana na tatizo hilo. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, mratibu wa kitaifa wa mradi wa Mtoto Mwerevu unaolenga kupunguza tatizo la udumavu nchini, Joseph Gyabuso, amesema kuwa tatizo la udumavu mkoani Mwanza limechangiwa na ulaji mdogo wa nyama pamoja na samaki. Taarifa zaidi na Amicus Butunga kutoka jijini Mwanza.
Mkoa wa Mwanza unashika nafasi ya 8 nchini kwa kuwa na kiwango cha asilimia 38 cha tatizo la udumavu, ambapo una zaidi ya watoto 160,000 wenye tatizo hilo. Udumavu ambao unasababishwa na ukosefu wa lishe bora kwa watoto umeilazimu Taasisi ya Chakula na Lishe kuwapatia watendaji wa ngazi mbalimbali mkoani Mwanza mafunzo yanayolenga kuwajengea uwezo wa kupambana na tatizo hilo.
Kwa hiyo tuko hapa kuwawezesha wafanyakazi mbalimbali wa idara mbalimbali za mkoa wa Mwanza kutoka wilaya zote 8 kuhusiana na masuala mazima ya lishe na jinsi gani tunaweza tukapunguza udumavu.
Na tungependa kwamba wakati mradi unaisha ambao utakwenda mpaka 2020 tuwe tumepunguza udumavu walau kwa 7%. Inakadiriwa sasa hivi tuna watoto kama 850,000 ambao wamedumaa. Tungependa walau 7% ya wao isiwepo miaka 5 ikija kufika.
Lakini nini kimechangia mkoa wa Mwanza kuwa miongoni mwa mikoa yenye tatizo la udumavu licha ya mkoa huu kuwa wa pili katika kuchangia pato la taifa?
Swala la kula chakula chenye asili ya wanyama, kwa mfano nyama, samaki, imekuwa ni shida sana kwa mkoa wa Mwanza. Kwa basi tunawafundisha ni jinsi gani wanaweza wakaandaa chakula mchanganyiko na jinsi gani ya kuandaa hicho chakula cha mtoto, na swala zima la malezi na makuzi. Maanake swala la udumavu sio kusema ni kitu kimoja, linahusisha vitu vingi ambavyo vinachangia.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameahidi kutumia elimu waliyopata katika kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa lishe bora.
Mafunzo haya sasa yametuwezesha kuweza kujua kwamba si gharama kubwa, chakula kipo, ila yale maandalizi na kujua makundi ya vyakula katika mazingira yao yanayowazunguka.
Elimu tuliyopata hapa mimi nitaitumia kwa kwenda kuelimisha jamii katika wilaya yangu ya Misungwi ili waweze kufahamu umuhimu wa lishe.
Mkoa wa Rukwa ndio unaongoza nchini kwa kuwa na kiwango cha asilimia 56 cha udumavu. Amicus Butunga, TBC,